Naam, moja kwa moja basi karibu tena kwenye Pita Pita za kwangu asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi. Naam, kidogo tu nipate kuangazia masuala kadha wa kadha. Nikafika katika eneo la Matangi kule Ruiru. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Matangi Ruiru, yasemekana kuna vijana wawili ambao ni barubaru tu wa kanisani. Lakini walifika mahali kidogo kidogo watu wakashtuka, vijana wanapigana mangumi. Unashindwa vijana wanapigana mangumi kwa nini? Kwenda kuangalia, kumbe vijana hao mmoja alikuwa anaeleza mwenzake vile ambavyo ana nia ya kutaka kuchumbia mwanadada fulani, anataka kumuoa. Mwingine akasema hapana, mimi ndio nataka kumchumbia. So wanapigania mtu ambaye hata wenyewe hawajamwambia. Hey, shinde mfululizo. Yaani mpaka mnaanza kulimana. Wakaweka Biblia kando wakasema acha tuonane mundu ku mundu. Tabia mbaya. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Matangi Ruiru. Mnapigana juu ya mtu ambaye hamjamwambia. Okay. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Soin kule Kericho. Kule Kericho waumini walikuwa wamekaribisha mchungaji fulani kwa kanisa kuhubiri. Na huyo mchungaji akafika mahali akaanza kusema, hey, nilienda kanisa lingine pahali fulani. Hiyo ni wisdom eh. Nilienda mahali fulani wakanipatia bahasha ya madharau. Niliwarudishia hiyo bahasha. Yaani wanapatia bahasha ambayo appreciation ambayo hata haitoshi nauli yangu. Niliwarudishia. Waliangalia wakaona hey, hapa. Walienda kule nyuma kabla mpatie ile walikuwa wamepanga, ikabidi wabadilishe, ongezee something, wasirudishiwe. Ai, hiyo ni wisdom mama, semi kitu. Naam, nikitoka kule basi mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka eneo la Mitaboni kule Machakos. Kule Machakos yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja ambaye alifika mahali akasema nimechoka, nimechoka. Akaanza kumzushia mume wake. Kisa na maana, mume wake walipokuwa kwenye uchumba alimwahidi, mimi nitakununulia ndege, mimi nitakujengea nyumba ya ghorofa, mimi ya ghorofa 20. Mama akaangalia akagundua kumbe ilikuwa ni kuingizwa box. Sasa wanaume tuwe watu wa kweli. Mbona ukitaka kuingiza mtu box amdanganya tu? Ni umeokoka tu, umeokoka tu. Namdanganya tu alafu mwishowe utimizi. Kwa hiyo mama akazusha kwa sababu aliahidi, alitoa ahadi nyingi, hajatimiza hata kuota. Naam, nikimalizia eneo la Embu mjini ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa ambaye basi jamaa wa hapa alilazimika kusitisha uhusiano wake na mpenzi wake baada ya kutakiwa kulipa mamilioni ya pesa kama mahari. Kulingana na habari ni kwamba kidosho huyo alikabidhi jamaa orodha ya mali ya mamilioni iliyotakiwa kulipa, akisema binti yake alikuwa amesomea udaktari ng'ambo. Kwa sababu binti yake amesomea udaktari ng'ambo, kwa hivyo anasema kwamba wewe sasa mahari ni hii na hii na hii, na ila anampatia ni mamilioni ya lipe. Ndugu akasema hii ni kununua ama? Akasema wacha ikae, wacha ikae. Kweli unauza binti yako? Ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mimi hapa ni Vida Bale mama kweli, ulimwengu na mambo. Yaani kwa sababu amesoma sana, so inabidi ulipe mamilioni kama mahari. Anyway, mimi hapa ni VMM, zidi kusemezana nasi. Ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Bila shaka make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale. Baraka.
Kama.